Me squatting and going down. Akamwambia, "Have you called mom yet?" Akamwambia, "Yes."
I don't care.
Tukaongee.
I don't care.
Sasa tumetoka mambo aje mbele ya watu.
I don't want to care. I don't want to care.
Twende.
Nipe hii simu kwanza. Give me this phone.
Ah, ah, simu yangu
Ni mimi nilikuwa na nini? Hebu achana mimi, madam. Mimi nitakupiga kofi wewe.
ni wewe umefanya nikaachwa na bwanangu.
Ni mimi nimefanya ama ni wewe? Hebu niachilie.
Wewe ndio umefanya nikaachwa.
Niachilie, si uende uongee na yeye. Hebu niachilie. Niachilie.
Niache.
Msichana, niachilie.
Sikuachi.
Niachilie.
Sikuachi.
Tigana ni wewe.
Ndiragutiga. Unajua nilimsaidia tukaongezea at least zitoshe. Alikuwa na 140, nikampatia 80, zikafika 220. Yeah.
Na yeye but anaitisha yote. Your husband has been abstaining for the longest time ever. Yeye amesema anaacha maembe inaivia kwa mti, but kuna mtu anaikula na chumvi. Meaning that he has never touched you. Hajailala na wewe siku hata moja.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Okay brother, jana umenipigia simu and I just respected you ndo nikakuja, but sikujua unaniita tena for all because of this person. Anyway, I don't regret your call and I don't regret meeting you. Umenifungua macho. Yesterday was a hell. Jana nimeona dunia ni kama dunia na ikiisha na macho. Nikikumbuka all I've gone through because of this lady, then ako na audacity tena ya kutaka ati turudiane. I wonder if she's thinking upstairs. Can I just ask you, like, what are the certificates or what were you going to do with that man in that room?
Lakini babe, tume ni nili, babe,
Don't call me babe, please.
nimekuja hapa nikuelezee.
I don't want to hear your stories. Nyamaza.
Babe, nataka nikuelezee juu hata nilikuwa nikuelezee.
Nimesema unyamaze.
Babe, si unisikize tu.
Kindly, nyamaza.
Babe, nisikize, nitajielezea.
Sitaki kusikia maelezo yako.
Babe, nataka nikuelezee.
I'm tired. I'm tired.
Babe, si usikie.
Kindly.
Aki hatuwezi achana. Si usikie.
Ni Kiswahili hausikii ama ni mbona?
Nikuelezee alafu nikupe reason ya kuwa na huyo mwanaume. Nataka msamaha.
Right now that reason is not valid to me. Nyamaza tu, kindly.
Babe, nataka tu tuongee nikuelezee. Sasa ninanyamaza. Na nimekuja ili nisaidike. Nikuongeleshe, turudiane, harusi yetu iendelee. I have reasons.
Those reasons enda upatie that man, that quack of a man mwenye umepanga mmeoana na yeye mpaka mna mtoto. Enda umuelezee those reasons.
Si, lakini nataka nikuelezee.
Kindly.
Ujue, uone sababu ya kuwa na yeye na what happened.
Just keep quiet. I want you to keep quiet and listen to me very well. What I want from you now is you to you call your mother, umpigie simu, umwelezee what happened. After umemwelezea what happened, kindly mwambie all I want right now Ni mahari yenye nilikuwa nimetoa.
Babe, huwezi sema hivyo.
That's all I want from your family.
Mahali narudishwa na tunafanya harusi.
Harusi na nani? Maybe no.
Na wewe. Babe, si unisikize. Can explain.
I have told you I'm not doing anything or any shit with you again.
Babe, nipe wakati nijieleze. Naomba msamaha.
Don't call me babe, kindly.
Babe, nisikize.
I'm not listening to you.
Niko tayari kujieleza, nikupe sababu. Hata si eti huyo mtu tuko na yeye.
Hizo sababu utajiekea mwenyewe.
Let me
Babe, nisikize.
Sitaki hizo sababu.
ask you something. Leah,
Yes.
I think I'm a man. Not I think, I'm a man. And I know the pain that mtu wanga ana feel ama anapitia ile time yenye amekuwa heartbroken. I have a question about the same. Mula, ulitoa pesa ngapi ya mahari?
Mahari nilikuwa nimetoa 220,000, of which I have incurred some losses.
220,000.
Hujaeka deposits nimefanya za watu wa, yani shughuli zote, mitambo nini, as in the event, catering, watu watakula aje, transportation, nini nini. Nilikuwa nimefanya deposits.
Okay.
Yeah, everything to cover that event. You can imagine the losses hizo nimeenda, cause siwezi rudishiwa hizo pesa. So better nirudishiwe ya mahari yenye ilikuwa 220, nirudishiwe. We cut off the thing we had with this quack of a person.
Babe, unaniita hivyo.
I say don't call me babe, kindly.
Babe, tangu lini umeniita hizo majina?
Okay, I'm calling it today henceforth.
Babe, kumbuka mahali tumetoka.
Sitaki kukumbuka anything.
Alafu ndo hiyo majina unaniita.
Actually, I was addressing this guy, not you.
Lakini umeniita jina gani?
Brother, You are the one I was addressing.
Yes.
220,000. Yeah. That's the money I'm demanding from her family.
220,000.
Yeah.
Leah, are you willing kurudisha hiyo 220,000?
Yes. You know.
Kwa nini?
Sababu nataka msamaha tufanye harusi.
Can you force msamaha ifanyike?
I can't force, lakini naomba nisamehewe. I can explain.
Hey, hebu explain. Mula, give him time. Give her time. I explain maybe.
Mimi hakuna, I don't want to listen to those explanation. Kama we unataka kusikiza those explanation, you can listen yourself, bro.
Lakini
Mimi, I don't want any explanation from you. Kindly. Please.
okay, let me explain. Nilikuwa na huyo mwanaume, sikatai. Tulipatana nikiwa na mtoto, lakini nikaendelea kuishi na yeye, of which si mapenzi iko hapo, mapenzi yangu iko kwako. Aya, tunalea mtoto pamoja.
You know what? Hakuna kitu naita mapenzi hapa. There is no, hakuna, there is no love here.
Babe, kunayo.
Kindly just shut up.
Babe, kuna mapenzi.
Kindly nyamaza.
Babe. Nikaenda.
Kindly usinipandishe.
Ndo hiyo mimi.
Kindly nyamaza.
Babe, you just listen to me.
Usinipandishe. I don't want to listen to your stories. Kindly, my mind is tired.
Babe, nisikize.
Mimi akili imechoka. Kindly.
Basi niruhusu nijieleze, nikijieleza.
Bro, I'm not listening. Simsikizi huyu. Kama anataka niamke niende, aniambie tu niende. Hizi explanation mimi sisikizi kuanzia sasa.
Lakini siusikie, nilikuwa na huyo mwanaume sababu.
Anything we are talking right now ni pesa yangu itarudishwa namna gani?
Mbona irudi yake?
Kwani si ni pesa yangu?
Babe, si ni mahari, tunafaa kufanya harusi.
Mahari na nani? Enda uendelee na ndoa ulikuwa naye.
Babe, hakuna ndoa.
Kindly.
Si tulikuwa na yeye sababu tunalea mtoto.
Ndio nakwambia enda ubaki na yeye.
And he promised atageuza mali yake ikuje kwangu.
Hizo promises, kindly, I'm tired.
Lakini babe, unisikize.
Nimechoka.
I'll walk away kindly.
Don't.
I'll walk away.
Nisikize tu. Nisikize.
Ule unaweza mpea time, maybe akona kitu naongea, lakini mi sijasema ati mi nataka umsamehe. Mi we are just talking. We are having this conversation in a good way. Ni nini uko nayo ya kuexplain?
Sababu ya kuwa na huyo mwanaume na niko na yeye. Yeah. Niko na yeye sababu moja. Nilipata mtoto na yeye before we meet. Alafu akaniambia ata transfer mali zake kwangu. Na ndo nagojea. In fact alikuwa transfer before tufanye harusi. Na nikakubali sababu ya kuwa mali ikikuja kwangu tutachanganya na yenye uko nayo na tutapata mashida. Nilikuwa nikwambie immediately after ametransfer hiyo mali, nikwambie kumhusu. Na wakati ataleta hiyo mali, ataandika hiyo mali kwa jina yangu, tunaachana. We focus on our marriage.
So just a question, like mimi nilikuwa nipite mahali watu wengine washapita.
Lakini babe,
Yaani mwanaume, mimi nikingoja maembe iive, kuna mwanaume mwingine anaikula na chumvi hata kabla hata haijaiva. Then uko hapa hata huna haya, unasema maneno kama yenye unaongea hiyo. Unajisikiza kweli?
Babe, lakini sina kuelezea. Jaribu kunielewa. Samehe. Tunaweza oana. Tunaachana na huyo mzee.
Labda kwa ndoto.
Babe, tunaachana na yeye, ananipea mali, alafu tunakaa na hiyo mali sisi wawili. Harusi tufanye.
Labda kwa ndoto. I don't feed on remains kindly. Sawa. Mimi na wewe.
Babe. Yaani hiyo miaka yote mitatu ishe tu.
Wacha iishe hata mitano.
Ndo hawa sisi tulikuwa tumebakisha miezi 3 tufanye harusi.
Bro, mimi mahali tu unaweza nisaidia ni apigie wazazi wake ajue venye mali yangu itarudishwa.
Si basi we can call my mom akuje tuongee tukiwa watatu at least. Maybe mama akiongea utamusikiza. Maybe utakubali kunisamehea mama akikuja kuelezea. We can call her.
Mimi hata akuje saizi, the message I'll tell her ni mali yangu irudishwe kindly. That's all I can say for now.
Si ukubali tu akuje tuongee, ukubali harusi iendelee.
No.
Babe, si hii mambo ilikuwa inaisha. Tulikuwa tunaachana na huyo mwanaume.
Ndo imeanza.
Tunaachana na huyo mwanaume before. Nilikuwa tuacha, akiniletea, akinipatia mali nakuja na kuambia na nishamwacha. Tuendeleze maisha yetu.
Kindly, I'm done and I'm done.
Babe, huwezi sema hivyo.
Just call your mother. Akuje.
Ulitupata.
Mrudishe pesa yangu.
I think I was trying to explain to you how painful it is to find your to be found by your husband cheating. Mostly for your husband to discover that you're cheating. Amesema anataka 220 mahari. First of all, is that a valid amount? Ulikuwa umenitajia sijui mambo ya 80, sijui wewe msaidie ilikuwa nini?
Nilitoa 80.
Ya nini?
Kwa hiyo pesa ya mahali. Kwa hiyo 220 kuna 80K zangu. Yeah.
Ni kweli Mula? Kuna 80,000 zake.
Ndio, Aliongezea 8 80,000.
And you are demanding for that 220. So ulijitolea mahari?
Unajua nilimsaidia tukaongezea at least zitoshe. Alikuwa na 140, nikampatia 80, zikafika 220. Yeah.
Na yeye but anaitisha yote. Your husband has been abstaining for the longest time ever. Yeye amesema anaacha maembe inaivia kwa mti, but kuna mtu anaikula na chumvi. Meaning that he has never touched you. Hajailala na wewe siku hata moja.
Yeah.
How does it feel to be in a relationship with someone then finally anakuja kufanyia hivyo kitu vitu zenye umemfanyia? Ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Ningesikiza. Ndio maana namwambia anisikize, aniruhusu nijielezee. Unajua after mtu kujielezea unaelewa na pengine unapata roho ya kumsamehea. Okay, for me tuseme ni mimi nimepata akicheat, ako na mama mwingine hapo, alafu amenielezea sababu kama yenye nampea, ningemsamehea.
Do you know his heart? Unajua hivyo?
Yeah.
Ako heartbroken. Mula, what is your final say? Because siwezi taka ku
My final say, venye nimemwambia na narudia tena, apigie mama yake akuje wajue venye nalipwa pesa yangu. That's all I can say for now.
Mama wewe mwenyewe utampigia. Ulimpigia, umemwambia historia yote? Mamako ako wapi?
Kwa nyumbani.
Ushago?
Ah. Ako karibu.
Karibu wapi?
Kuna mahali jana hakulala kwetu. Alikuwa ameitwa kazi. So ako huku tu.
Ulimwambia umekosana na your husband?
Nilimwambia amekataa harusi, lakini sikumpea sababu.
Mula, ulipigia mama yake?
Mama yake sijampigia simu.
Wewe hukumwambia that umepatikana ukicheat?
Sikumpea sababu.
But something funny is that your mom knows that you have another man mwenye hata mumefanya harusi naye. Your mama yako anajua hivyo?
Najua kuna mwanaume. Baba mtoto. Yeah.
So that's the exact reason I didn't bother to call the mom, because they know. They know the whole story.
Well, hapa kuna mambo, my friend. Hapa
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.